Kuwataarifu kuhusu hatua ambazo tumeendelea kuzichukua kuhusiana na maandalizi ya maandamano ya amani ya tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu wa 2024. Mtakumbuka kwamba tarehe 13 mwezi Januari mwaka huu wa 2024 katika ofisi za Chadema za Mikocheni, mwenyekiti wa chama taifa alizindua vuguvugu la kudai haki 2024 na akatangaza mwanzo wa vuguvugu hilo kuwa ni maandamano ya amani yaliyoamuliwa na kamati kuu ya chama taifa yaanzie jijini Dar es Salaam tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu wa 2024. Tumewaita kuwataarifu kwamba tayari tumekwisha peleka barua kwa jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria kutoa taarifa rasmi kwa jeshi la polisi kwa mujibu wa kifungu cha 11 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya vyama vya siasa juu ya kufanyika kwa maandamano hayo. Na katika barua hizo ambazo nitazirejea, tumezitaarifu mamlaka mbalimbali za polisi ambazo nitazitaja juu ya njia ambazo maandamano ya amani ya tarehe 24 mwezi Januari mwaka 2024 yatapitia. Na maandamano hayo yatakuwa na njia mbili za maandamano. Njia ya kwanza itaanzia Mbezi Mwisho, na nitataja barabara ambazo njia hiyo itapitia kutoka Mbezi Mwisho kuanzia kwenye barabara ya Morogoro, na hatimaye maandamano hayo yataishia ofisi za Umoja wa Mataifa zilizoko barabara ya Sam Nujoma. Katika hatua ya baadaye nitawatajia barabara ambazo njia hiyo ya maandamano itapita. Lakini njia ya pili ya maandamano siku hiyo hiyo ya tarehe 24 itaanzia Buguruni jijini Dar es Salaam na yatapita barabara ya Uhuru na barabara nyingine ambazo nitazitaja, na mwisho na yenyewe yatahitimishia ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam ambazo ziko kwenye barabara ya Sam Nujoma. Maandamano hayo kwa njia zote mbili za maandamano hayo ya amani yataanza saa 3 kamili asubuhi na yatatembea maandamano na kupokelewa au kupokewa katika ofisi za UN saa 8 mchana. Kwa muktasari, maandamano ya tarehe 24 Januari mwaka 2024 yataanzia Mbezi Mwisho na yataanzia Buguruni, na kwa njia zote hizo mbili maandamano yataishia ofisi za UN zilizoko barabara ya Sam Nujoma jijini Dar es Salaam. Sasa kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi, taarifa za maandamano zinatolewa kwa wakuu wa polisi wa wilaya za kipolisi kwa maana ya ma-OCD kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tayari tumekwisha andika barua kwa ma-OCD wafuatao: Kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Gogoni, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Buguruni, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Oysterbay, Kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Mburahati, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Msimbazi. Na barua zote hizi za makamanda wa polisi wa wilaya zimepelekwa nakala kwa sababu tu za kiutendaji na za kiuratibu kwa makamanda wa polisi wa mikoa ya kipolisi ya Ilala na kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Lakini kwa sababu hizo hizo za kiuratibu, nakala ya barua hii vile vile imepelekwa kwa kamanda wa polisi wa kanda maalumu ya Dar es Salaam ZCO. Kwa mamlaka zote za kipolisi zinazohusika, zile ambazo zimetajwa kwa mujibu wa sheria, kwa maana makamanda wa polisi wa wilaya wamepelekewa barua, na zile zinazohusika na uratibu na utawala, makamanda wa polisi wa mikoa na kamanda wa polisi wa kanda maalum, wote wamepelekewa barua. Na barua zote hizo nilizozitaja pamoja na nakala zake zimesainiwa na katibu mkuu wa chama John John Mnyika. Kwa hiyo kwa ajili tu ya minajili ya nyinyi wanahabari na umma kufahamu maudhui ya barua hizo, nitawasomea mbele yenu barua za makamanda wa polisi ambapo maandamano hayo ya amani yanaanzia. Kwa nitaanza kwa njia ya kwanza ya kutokea Mbezi Mwisho, ambapo barua ni ya kamanda wa wilaya ya kipolisi ya Gogoni, kichwa cha habari taarifa ya maandamano. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa mujibu wa kifungu cha 11(4) cha sheria ya vyama vya siasa toleo la mwaka 2019, na kujulisha rasmi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitafanya maandamano ya amani siku ya Jumatano tarehe 24 Januari mwaka 2024 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Maandamano yataanzia eneo la Mbezi stendi ya mabasi kupitia maeneo ya barabara ya Morogoro hadi barabara ya Shekilango kupitia barabara ya Igesa na kuishia barabara ya Sam Nujoma, ambapo ujumbe wa maandamano utapokelewa katika ofisi za Umoja wa Mataifa. Ajenda kuu ya maandamano hayo ni kuitaka serikali kusikiliza maoni ya wananchi kuhusu haja ya kuondoa bungeni miswada ya sheria za uchaguzi na vyama vya siasa ili iandikwe upya baada ya marekebisho ya katiba ya mwaka 77, pamoja na kuitaka serikali kutengeneza mpango wa dharura na wa makusudi ili kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei nchini. Kwa barua hii, pokea taarifa ya maandamano ambayo yatapita katika barabara tajwa hapo juu, ambapo ni eneo la mamlaka yako ya kikazi kwa mujibu wa sheria. Wako katika Demokrasia na Maendeleo, John John Mnyika, Katibu Mkuu wa Chadema. Kwa hiyo ni barua kwa wilaya kwa kamanda wa polisi wilaya ya kipolisi Gogoni, ambapo maandamano yanaanzia kwa upande wa njia inayoanzia kutokea Mbezi Mwisho. Kwa upande wa njia inayoanzia Buguruni, nitawasomea barua kwa kamanda wa jeshi la polisi wilaya ya kipolisi ya Buguruni yenye kichwa cha habari taarifa ya maandamano. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa mujibu wa kifungu cha 11(4) cha sheria ya vyama vya siasa Toleo la mwaka 2019 na kujulisha rasmi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitafanya maandamano ya amani siku ya Jumatano tarehe 24 mwezi Januari mwaka 2024 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Maandamano yataanzia eneo la Buguruni Sheli kupitia maeneo ya barabara ya Uhuru hadi barabara ya Msimbazi kupitia barabara ya Morogoro kuelekea barabara ya Shekilango na Igesa na kuishia barabara ya Sam Nujoma, ambapo ujumbe wa maandamano utapokelewa katika ofisi ya Umoja wa Mataifa. Ajenda kuu ya maandamano hayo ni kuitaka serikali kusikiliza maoni ya wananchi kuhusu haja ya kuondoa bungeni miswada ya sheria ya uchaguzi na vyama vya siasa ili iandikwe upya baada ya marekebisho ya mpito ya katiba, pamoja na kuitaka serikali kutengeneza mpango wa dharura na wa makusudi ili kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei nchini. Kwa barua hii, pokea taarifa ya maandamano ambayo yatapita katika barabara tajwa hapo juu, ambapo ni eneo la mamlaka yako ya kikazi kwa mujibu wa sheria wako katika demokrasia na maendeleo. John John Mnyika, Katibu Mkuu wa Chadema. Kwa hiyo hii ni kwa barua kwa kamanda wa polisi wilaya ya kipolisi ya Buguruni, na kama ambavyo nilieleza awali, makamanda wote wa polisi wa wilaya ambazo njia hizi za maandamano zinapitia wamepewa barua zao moja kwa moja kwa mujibu wa sheria, lakini nakala ya barua hizi zimepelekwa kwa ma-RPC wa mikoa husika. Kufuatia chama kutekeleza sasa matakwa hayo ya kisheria ya kutoa taarifa kwa polisi, nirejee kutoa mwito kwa wananchi wa Dar es Salaam wanaoguswa na matatizo ya ugumu wa maisha na kupanda kwa gharama za maisha kujitokeza kwa wingi kushiriki maandamano hayo kama ambavyo tumeyatangaza. Nitoe mwito kwa wananchi wa Dar es Salaam wanaoguswa na upungufu wetu wa kisheria na kikatiba unaofanya tunakuwa na chaguzi zisizokuwa huru za serikali, kuanzia uchaguzi wa mitaa, vijiji, vitongoji, udiwani, ubunge, urais, wajitokeze kwa wingi kwenye maandamano haya. Nitoe mwito kwa Watanzania wote ambao wanaamini, wanahisi na wanaona kwamba maoni yao mbalimbali kuhusu masuala ya msingi yanayoikabili nchi kama ambavyo yalielezwa kwa kirefu na mwenyekiti wa chama taifa tarehe 13 Januari mwaka 2024 wakati anazindua vuguvugu hili la kudai haki. Popote pale haki zinapominywa, haki zilipodhulumiwa, tukutane pamoja Watanzania wote wa Dar es Salaam katika vuguvugu hili la kudai haki mwaka huu wa 2024. Na njia ya kwanza kabisa ya vuguvugu hilo la kudai haki ni wote wenye kuhitaji haki kukutana katika maeneo tuliyoyataja, kuweza kuandamana kwa pamoja kwenda kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa kwenda kupeleka ujumbe wetu wa madai ya haki katika taifa letu na masuala ya msingi ambayo tunahitaji hatua za haraka za serikali juu ya mpango wa dharura na wa makusudi wa kukabiliana na ugumu wa maisha na ongezeko la bei nchini, na juu ya kuondoa hiyo miswada mibovu bungeni Na badala yake kuwa na mchakato wa marekebisho ya katiba na marekebisho ya kisheria utakaowezesha nchi yetu kuwa na chaguzi huru na za haki, utakaowezesha nchi yetu kuwa katika mkondo sahihi wa haki, wa uhuru, wa demokrasia na wa maendeleo ya watu. Kwa ndugu wanahabari, tumewaita kwa ajili ya jambo hilo mahususi, kuwatangazia kwamba tayari tumekwisha peleka barua polisi, kuwatangazia njia ambazo maandamano yatapita, kuwatangazia kwamba kilele cha maandamano kitakuwa ni kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa, na kutoa mwito kwa wananchi kujitokeza tarehe 24 kushiriki maandamano hayo. Kwa baada ya